Ndugu yangu, wewe una macho mazuri, wewe una afya nzuri, wewe una kila kitu, lakini hujawahi kukaa kitako hata siku moja ukafikiria ukamshukuru Mola wako. Aliyepewa mitihani yeye ndo anashukuru, asiyekuwa na macho yeye ndo anashukuru, asiye na miguu na mikono yeye ndo anashukuru. Tulikokuwa sisi tuna nguvu, tuna uwezo, pengine zile neema ndo sababu ya kumuasia nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Isma'u ila hadhihi al-ayati al-karima katika suratu Nahl, katika suratu Ibrahim aya nambari 7. Tuisikilize hii aya, Mwenyezi Mungu anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka alipotangaza Mola wako. Allah ametoa tangazo. Tangazo gani alilotoa Allah? La in shakartum la azidannakum. Tangazo lenyewe, mkinishukuru neema zangu mimi nitawaongeza nyingine. Lakini sharti ya nyongeza kuja kutoka kwa Allah ni wewe kushukuru neema aliyokupa. Angalia mapenzi ya Allah. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni neema. Wala in kafartum, na mkinikufuru neema zangu, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali, hakuna anayeiweza adhabu ya Allah. Subhanallah.